A'udhu billahi minash shaitani rajim. طيب. يلا يلا بسم الله. نتجيانا. طيب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
في قلوبهم مرض.
في قلوبهم مرض.
في قلوبهم مرض.
في قلوبهم مرض.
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 Ab. Inapatikana wapi sauti hiyo? Inapatikana kati ya mwambatano wa pembe za ulimi pamoja na magego. Ad, do, ad, do, do, marad, do, marad, ad, ad. Kwa nini? Kuna kitu kinaitwa istitala. Istitala hii maana yake ni kutoka ni kuirefusha sauti. Kuirefusha maana yake kama kunyumbua ile sauti bila ya kutoka pumzi. Ukija ukisoma fi qulubihim marad, hii ni dha, ushavujisha sauti, na hatutozingatia ni dha kwa sababu dha inatoka katika ncha nini? Ulimi pamoja na ncha za meno dha. Kwa hiyo ulipotia ndani ulimi ukagusanisha katika magego yako, ukiwa na unatoa pumzi unavujisha, vali zako zinavuja, basi elewa hiyo bado haijawa nini? Haijawa dhad. Ili iwe dhad, basi kamata pembe zako za ulimi mwanzo mpaka mwisho ulimi, uambatanishe na meno upande mkono kushoto, hapo utatoka sauti ya njiwa dume. Natoka hivyo. Fi qulubihim marad.
في قلوبهم مرض.
Ab
أو
ab.
أو
Nasikia sauti inavyonguruma eh? Ab
أو
marad.
مرض.
Fazadahum Allahu marada.
فزادهم الله مرضا.
Marada.
مرضا.
Dha. Allah.
الله.
Marada.
مرضا.
Tofauti ya lafdhu jalala pamoja na dhad. Lafdhu jalala inatoka katika sehemu ya ncha ya ulimi. Allah, Allah hapa hapa, kwa sababu kuna lam na nini dham. Hii katika lafdhu jalala ni dham. Kwa nini dham? Aiwa, kwa sababu imekumbana na fatha au dhammi. Kwa hiyo tutasema marada. Hii dha ni dhad, kwa dha ni nzito zaidi kuliko la. Allah, adha, maana tofauti dha na Allah. Allah nyepesi, dha, dhad ni nzito zaidi. Fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا.
Marada.
مرضا.
Sauti yangu hiyo haijapatikana. Dha, o, sauti tu ya kuzomea hiyo. O, tumzomee ile mtu, lakini tusizomee o. O si o. Walahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun.
ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Wa idha qila lahum la tufsidu fil ard,
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض
fil ard,
في الأرض
ard, la tufsidu fil ard.
لا تفسدوا في الأرض.
Kwanza tunapambanua fa na sin, kwa sababu fa na sin kuna sifa mbili au kwa tatu nne zimelingana. Kwanza kuna sifa inaitwa hams. Tukisema hams mnafahamu nini vile? Mara husahau nini maana hams? Ni mwendelezo au tunasema kwamba ni mtelezo wa nini? Pumzi. Hii ndio hams. Ala vile vile fa na sin ina sifa inaitwa rakhawa. Nini rakhawa? Ni mwendelezo wa nini? Sauti. Vizuri hapo eh? Vitu hivi mkivizingatia msho kwa mashehe na Qur'an, sawa hapo? Kwa kuna mwendelezo wa pumzi, kuna mwendelezo wa sauti. Mwendelezo wa sauti ni rakhawa, mwendelezo wa pumzi ni nini? Ni hams. Aiwa. Kwa hiyo fa na sin zina sifa mbili hizi ambazo ziko sambamba, pamoja na kwamba kuna sifa nyingine ziko sambamba, mfano mfitah, sababu istifal, hizo zote ziko sambamba, lakini kuna Allahumma salli ala habib, kuna hams na rakhawa ni sifa nyepesi mno hizi. Kwa vile nyepesi mno, basi wengi sana wanajalia harfi hizi zinakuwa nini? Zinakuwa ni mudgham. La tufsidu sidu, Kwa hiyo anaiua fa, husikii kabisa, unasikia sin tu, lakini itakuwa hapo ni kosa la jinai. Kwa ili zipambanuke zote mbili, kila moja iwe kwake, basi iweze kupambanuka, sin itoke na rakhawa na hamsi yake, na fa itoke rakhawa na nini? Na hamsi yake. Mfano wake la tuf sawa, lakini ukija kuzia la tufsidu fil la tufsidu. Tayeb. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ard,
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض
fil ard.
في الأرض
Sauti ya njiwa dume simsikii, na hali ya kwamba tumo aina zote mbili. Wanawake wakosa, lakini pia nyinyi hamgurumi na nyinyi mgurumi. Fil ard.
في الأرض.
Qila lahum la tufsidu fil ard
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض
qalu innama nahnu muslihun.
قالوا إنما نحن مصلحون.
Qalu innama nahnu muslihun.
قالوا إنما نحن مصلحون.
Ala innahum humul mufsidun.
ألا إنهم هم المفسدون.
Haya, kitazameni kidomo changu, wengine hawaoni.
Ala innahum humul mufsidun.
ألا إنهم هم المفسدون.
Midomo yenu haijaridhisha. Ala innahum hum innahum. Naam. Imam Ibn al-Jazari anatuambia wa baina rikhwin washadidi lin Umar, wa baina rikhwin washadidi lin Umar, harfi tano: lam, mim, nun, ain, ra. Hizi zinaitwa sifatul wasatiyya au sifatul bainiyya. Nini bainia? Bainia au wasatiyya huwa sifatun baina shiddati warrakhawa, baina shiddati wa baina shadid wa Allahumma salli. Atambia ndio tunaenda vipi? Shadid alafu wajida kwa wakati wa baina rikhwin washadid, wa baina rikhwin washadid, sio rakhawa wala sio shida, bali ni sifa inayopatikana kati na kati. Rakhawa pumzi zitiririke, yani ni sauti tiririke, shida sauti fanya nini? Isiweze kutiririka, itoke tu bila mtiririko. Kwa ina maana kwa vile pana sifa kati na kati, haitakiwi kutiririka kwa nguvu, haitakiwi kuzuiliwa kwa nguvu, ndiyo ikapatikana mim, an, am kwa wazni wa idhharu katika nun sakina tanwin, sawa sawa na wazni wa mim sakina. Kwa hiyo an'am, siratal ladhina an'am, na hapa ala innahum humul mufsidun, innahum hum hu, isipite haraka haraka ikawa ala innahum hu hum hu. Tayeb, zamu yenu,
ألا إنهم هم المفسدون ولكن
hamna nyongeza. Ala innahum humul mufsidun.
ألا إنهم هم المفسدون.
Haya, mtazameni na mimi kidomo changu.